Malipo ya uzoaji taka yaliyolipwa zaidi ya gharama ya makubaliano kimkataba shilingi 162, shilingi milioni 162,500,000. Halmashauri ya manispaa iliingia mkataba na timu ya mpira wa miguu yaani KMC FC kwa kazi ya uzoaji wa taka kwa gharama ya shilingi milioni 216 kwa muda wa miezi 12 kuanzia Januari 2019 hadi Disemba hadi Januari 2020. Hata hivyo, ukaguzi maalum ulibaini kuwa halmashauri ya manispaa ililipa timu ya mpira wa miguu ambayo ilikuwa nayo mkataba wa kuzoa taka shilingi milioni 373,850,000 na kusababisha malipo ya zaidi ya makubaliano ya mkataba kwa shilingi milioni 162,500,000. Katika halmashauri hiyo pia tulibaini malipo ya ununuzi wa magari ya kuzolea taka usiozingatia taratibu za manunuzi, sababu hakuwa na kibali cha manunuzi kutoka ofisi ya waziri mkuu. Ununuzi wa magari ulifanyika bila kupitishwa na bodi ya zabuni na bila kuwa na vipimo, yani specification vya magari kutoka Wizara ya Ujenzi. Lakini pia alitumia fedha za mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kununua magari hayo kiasi cha shilingi milioni 102 ambazo hazikurejeshwa hadi ukaguzi unakamilika mwezi Agosti mwaka uliopita, ikiwa ni ukiukaji wa sheria. Malipo ya vibarua yasiyo stahili milioni 284,850,000. Katika kipindi cha mwaka wa fedha wa 2019-2020, halmashauri ya manispaa ilifanya malipo ya shilingi milioni 284,850,000 kwa ajili ya kulipa vibarua usafi wa barabara na kuzoa taka. Hata hivyo, kulikuwa na ukiukaji wa taratibu za malipo kutokana na nyaraka zilizoambatishwa kuwa na kasoro mbalimbali, ikiwemo hati za malipo kutoambatana na daftari ya kuonyesha siku walizofanya kazi au vibarua, sahihi za vibarua kutofautiana ikilinganishwa na kati ya nyaraka za malipo ya vibarua, yani payroll moja na nyingine, ingawa majina ni yale yale, barabara zilizofanyia usafi kutotajwa, kukosekana kwa uthibitisho wa wenyeviti wa serikali za mitaa na wasimamizi wa vibarua husika unaothibitisha kufanyika kwa zoezi la usafi, kuzoa taka, na kukosekana kwa dokezo iliyotoka idara ya tumizi kwenda kwa mkurugenzi kuomba malipo. Malipo yamelipwa, lakini nyaraka zote hizo hazionyeshi kwamba kweli kazi ilifanyika, hamna uthibitisho, lakini milioni 284,850,000 zilikuwa zishalipwa. Kuna mapungufu mbalimbali katika ukaguzi huo tuliofanya wa serikali za mitaa, ukaguzi maalum. Ripoti itakuwepo, mtaiona, lakini tuende haraka, tuende maeneo mengine kwa sababu ni kubwa mno, nisije nikawachosha mkakimbia. Matokeo ya ukaguzi wa mashirika ya umma. Katika ukaguzi wa mapato katika mashirika ya umma nilibaini yafuatayo: kutofuata viwango vya malipo vilivyoidhinishwa katika utoaji wa huduma. Katika mamlaka ya bandari Tanzania TPA nilibaini kuwa mamlaka ilitumia viwango vya chini vya ushuru katika tozo za kushusha na kupakia mizigo kwenye meli, yani stevedoring, na tozo za kutoa mizigo kutoka kwenye gati hadi kwa mteja, shore handling. Kwa pamoja zilitozwa dola za Marekani 8 badala ya 10, na tozo za maegesho ya meli katika eneo la bandari dock voyage yalitozwa dola za Kimarekani 10 badala ya 15 kwa uingizaji na usafirishaji bidhaa nje ya nchi. Hii ni kinyume na tozo za bandari zilizopangwa kutumika katika bandari zilizopo katika maziwa zilizotolewa 2018. Kwa hiyo kuna kukiuka taratibu za kutoza hapo. Lakini bodi ya usanifu wa majenzi na upimaji nilibaini kuwa katika mwaka wa fedha 2019-2020 ilitoza kiasi pungufu cha shilingi milioni 21 katika kusajili miradi 14 yenye thamani ya shilingi bilioni 143.